Jim Rohn aliwahi kusema, "Success is what you attract by the person you become," kwamba mafanikio ni kile unachokivutia kwa aina ya mtu ambaye unakuwa. Wow. Kile unachokivutia kwa aina ya mtu ambaye unakuwa. Ukiona hapa mkazo uko wapi kwenye aina ya mtu ambaye unakuwa, inamaanisha kwamba success au mafanikio ni kitu kinachokuja baada ya kujenga tabia za aina fulani ambaye zitakupa utambulisho fulani, zitakufanya uwe mtu wa aina fulani, uwe mtu wa mafanikio. Mtu wa mafanikio ana tabia zipi? Mkononi nina kitabu cha Godius Rweyongeza kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, na nitaruka moja kwa moja mpaka ukurasa wa 93 ya hii ni sura ya 9. Inasema tabia 21 ndogo ambazo zinaweza kubadili maisha yako na jinsi ya kuanza kuzijenga. Karibu sana. Tumerejea tena, hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale wageni, hakikisha una subscribe na kubonyeza bell notification. Kwa wale wenzangu ambao tupo hapa kila siku, endelea kulike, kucomment na kushare video zetu, kwani huo ndio upendo pekee unaweza kushare na sisi, na pia kutuambia yale ambayo umejifunza na tuambie yale ambayo unaona tunatakiwa kurekebisha ili mambo yakae sawa, ili tuweze kukuhudumia vizuri zaidi, tuweze kuendelea kutoa material mazuri zaidi yaliyo na quality nzuri zaidi. Picha yetu unaionaje? Sauti yetu unaionaje? Yote hayo pia unaweza kutuambia bana, sauti yenu siku hizi zinazingua, mnasikika kama mnakoroma, hamsikiki vizuri. Picha yenu pia hii bwana, hii kama mmepigia shimoni. Vyote tuambie, sawa? So leo hii nina kitabu mkononi kama nilivyokuambia kutoka kwa Godius Rweyongeza, Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Vitu Vikubwa. Ni kawaida ya akili ya mwanadamu ilivyo, tunapenda kudharau kitu kidogo. Kitu kiwe kidogo unadharau. Ah, hiyo si kidogo tu. Wakati mwingine hata kakidondo ukiwa nako ukapeleke hospitali. Kwa nini? Kwa sababu ni kadogo. Au unakadalili ka ugonjwa fulani kwa sababu ni kadogo. Ah, hii si issue ndogo tu, kakipele, kataisha tu kenyewe. We! Linakuja kuwa bonge la kitu, bonge la jeep, inakuja kuwa balaa. Sasa ni muhimu kuzingatia vitu vidogo kwa sababu kuna mafanikio makubwa sana kwenye vitu vidogo. Chapter hii inaongelea tabia 21 ndogo ndogo ambazo zinaweza kuchangia kukukuza au kukufanikisha sana, lakini haiziongelei tu, inaongelea zaidi jinsi ya kufanya. Yaani unawezaje kuanza kuzijenga tabia hizo. 21 ni nyingi sana kwa leo. Nitakachofanya, nitapita na wewe kwenye tabia 5 au 6. Tuanze ya kwanza. Tabia ya kwanza anasema ni kusoma vitabu. Tunaanzia hapo hapo, kusoma vitabu. Na kitabu hiki kinauzwa 20,000. Namba ya mwandishi iko chini kwenye description. Nitakukumbusha tena mwishoni nikimaliza. Twende. Tabia ya kusoma vitabu. Hii ni tabia ndogo ambayo inaweza kuboresha maisha yako na kufanya maisha yako yawe bora sana. Kusoma vitabu hunoa ubongo na kuufanya ubongo uwe imara zaidi. Kusoma kuna faida nyingi sana. Nimeandika kitabu kizima kuhusu usomaji wa vitabu na kiita Maajabu ya Kusoma Vitabu. Unaweza kukipata bure kabisa kwa kumtumia barua pepe mwandishi kwenda songambele.smb@gmail.com. Nitakuwekea email hiyo kwenye description kwa wale ambao watakuwa wanataka kupata kitabu hicho bure. Kitabu gani? Kitabu cha Maajabu ya Kusoma Vitabu. Bure, hulipii. Utakacholipia ni kutuma tu email yako wewe kwamba nahitaji kile kitabu kwenye email hiyo ambayo nitaweka chini kwenye description, so utakipata. Sawa? Sasa unaanzaje kusoma vitabu? Hapo ndipo tunaangalia unajenga vipi tabia hiyo. Anza kwa kusoma ukurasa mmoja kila siku wiki ya kwanza. Wiki ya pili, soma kurasa 2 kila siku. Wiki ya tatu, soma kurasa 3 kila siku. Mpaka wiki ya 10 utakuwa una uwezo wa kusoma kurasa 10 kila siku, yani kwa siku moja. Sawa? Hii ukifuatilia, it's very strategic. Ukianza pole pole unafuatilia, unajikuta kabisa siku ya 10 wewe utakuwa unaweza kusoma peji 10. I mean kurasa 10 zile 10 bila kujishtukia, bila kuchoka, bila nini. Utakuwa mbele ya watu wengine wengi sana ambao wanakuzunguka, kwa sababu watu wengi hawasomi katika spidi hiyo. Yaani wengi hawasomi hivyo. Sawa? Tabia ya pili ni tabia ya kuamka asubuhi na mapema. Hii ni tabia ndogo ambayo inaweza kukupa mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Kuamka asubuhi na mapema kutakupa muda wa kutosha na kuanza kufanya shughuli zako na kupangilia ratiba yako ya kila siku. Muda kidogo unaoamka asubuhi na mapema unakufanya wewe uwe mbele ya watu wengi na hivyo kupata nafasi ya kuianza siku kabla wengine hawajaianza. Asubuhi ni muda ambapo hakuna makelele mengi.
Ukijenga utaratibu wa kuwa unaamka asubuhi na mapema kwa mfululizo, unaweza kukuta kuwa kitu hiki tu peke yake kikaweza kukufanya wewe kuwa tajiri, mwenye busara na mwenye afya njema. Kwa nini usianze ndugu yangu? Haya, tunakuja, unaanzaje sasa kuamka asubuhi na mapema? Kama sasa hivi unaamka saa 12 asubuhi, kesho amka saa 11 dakika 59 alfajiri. Kisha kila siku amka dakika moja kabla. Baada ya muda utaweza kuamka muda unaotaka wewe. Kikubwa kwenye kuamka mapema, unapaswa kulala mapema. Hiyo usisahau. Tabia ya tatu ambayo unaweza kujijengea na ikakufanya kuwa mtu wa mafanikio ni tabia ya kupenda kuandika. Ni wazi kuwa watu huwa wana namna mbalimbali ya kuelezea vitu vilivyomo mioyoni mwao. Wapo ambao hupenda kueleza kilicho ndani yao kupitia kuimba, wengine kwa maandishi, wengine kuchora katuni kwa mikono yao. Ila kuandika ni kitu kizuri ambacho kitakusaidia wewe kutunza kumbukumbu vizuri kwa sasa hivi na kwa vizazi vijavyo. Andika mawazo yanayokuja kwa siku husika. Andika vitu ulivyofanya na ulivyopitia. Andika nukuu ulizozipata ndani ya siku husika. Andika kumbukumbu za nyuma zilizokuijia leo. Kiukweli kuna vitu vingi sana vya kuandika. Ni wewe tu kuwa tayari na kuanza. Wataalamu wanasema kuandika ni tiba pia. Swali, unaanzaje sasa tabia ya kuandika? Moja, nunua diary na kila siku andika mawazo yako humo kwa dakika 2 tu. Rejea kanuni ya dakika 2 kwenye sura iliyopita. Pili, kama unataka kuandika kitabu, kiandike kama vile unaandika ujumbe mfupi. Tumia njia nilizoshauri kwenye sura ya kitabu hiki. Tabia ya nne ambayo inaweza kukupeleka kuwa mtu wa mafanikio makubwa, hii ni tabia ya kunywa maji. Hii ni tabia nyingine ndogo sana ambayo wengi wanadharau pia, inaweza kufanya ufanikishe mambo makubwa sana. Inashauriwa unywe mpaka lita 3 kwa siku. Ila ni ukweli usiopingika kuwa maji ni kitu ambacho huwa tunakipuuzia sana. Inakuwa ni rahisi kupuuzia kunywa maji na kunywa vimiminika vingine kama soda, juisi za viwandani na vinywaji vingine vya aina mbalimbali. Hata hivyo, kitu cha muhimu kufahamu hapa ni kuwa maji ndio kimiminika cha asili, kimekuwepo tangu enzi na enzi. Ndio kinywaji pekee kinachoendana na mwili wako. Inashauriwa unapoamka asubuhi uanze kunywa glasi moja ya maji ya uvuguvugu, na baada ya hapo uendelee kunywa maji zaidi kadri siku inavyokuwa inaenda mpaka ifikie lita 3. Sasa unaanzaje kunywa maji? Ni vigumu kwako kuanza kunywa maji mara moja kama haikuwa tabia yako. Hivyo njia bora ya wewe kuanza kunywa maji ni kuhakikisha kwamba wewe kwenye meza yako ya kazi kuna maji muda wote. Tena unayaweka katika eneo ambapo ni rahisi kwako kuyaona mara kwa mara kadri utapokuwa unafanya kazi. Hii itakusaidia wewe kuanza kunywa maji. Kila unapoyaona kunywa hata pafu moja tu, kisha endelea na shughuli zako. Pili, jenga utaratibu wa kunywa maji hata kama hauna kiu. Tatu, unaweza kuweka alarm hata baada ya kila nusu saa ili kukumbusha wewe kunywa maji. Tabia ya tano, kutunza kumbukumbu kwenye notebook yako. Ni wazi kuwa kila siku unapitia mambo mengi sana. Kuna mambo mapya unajifunza kwa watu ambao unakutana nao, na kuna vitu ambavyo vinakuja moyoni mwako na hata mawazo mapya pia. Vitu hivi vyote unaweza kuvitunza kama kumbukumbu kwenye notebook yako. Huu ni utaratibu mzuri ambao unaweza kuujenga na ukawa wenye manufaa kwako. Tabia ya kutunza kumbukumbu ni tabia ambayo unapaswa kuijenga. Sasa unaanzaje kutunza kumbukumbu kama ulikuwa hufanyi mwanzo? Kwanza, nunua notebook na kalamu. Pili, anza walau kwa kuandika maneno 50 tu wiki ya kwanza. Kisha baada ya hapo, endelea kuongeza idadi kidogo kidogo. Utajikuta mwisho wa siku umeweza kufikia viwango vya kuandika bila kuhitaji usimamizi. Jambo la sita ambalo litakuwa la mwisho kwa leo: kuweka akiba na kuongeza kipato. Miongoni mwa kitu ambacho kinawatofautisha matajiri na maskini ni tabia ya kuweka akiba. Matajiri wana tabia hii ya kuweka akiba, wakati maskini hawana kabisa tabia ya kuweka akiba. Hii ni tabia muhimu ambayo unapaswa kujijengea maishani mwako. Sasa kama sijawahi kuweka akiba, nitaanzaje kuweka akiba? Sikiliza. Ni vigumu kuifanya tabia hii iwe sehemu ya pili ya maisha yako kama hukuwahi kuweka akiba hata siku moja. Hata hivyo, njia bora ya wewe kuanza kuifanyia kazi tabia hii ni kuanza kidogo kidogo, kisha kuendelea kuikoleza tabia hii. Kwenye kipato chako ambacho unapata, unaweza kuanza kuweka hata 1% ya kipato chako. Kisha ukapandisha kiwango mpaka 2%, kisha ukaendelea kupandisha 3, 4, 5, hatimaye ukafika kwenye 10% ambayo hii inashauriwa na hata unaweza kupandisha zaidi ya hapo.
Kitu kingine muhimu sana kwako kufanya ni kuongeza kipato chako. Hii ni kwa kutumia akiba ambayo unapata. Unaweza kuongeza kipato chako kwa kutoka hapo ulipo mpaka kufikia viwango vikubwa zaidi. Anza kuwekeza kidogo kidogo kila mara. Niliwahi kusema hii kitu kwamba unapoweka akiba, maana yake zile pesa za akiba sio kwa ajili ya kuja tena kununua chakula na kula na kuzitumia. Hapana, pesa ya akiba mara nyingi huwa ni kwa ajili ya investment, kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo jianzishie ka account ka kuweka akiba, wenyewe itakudunduliza. Basi dunduliza dunduliza, baadaye unachukua kilichopatikana, kitakachopatikana katika ukubwa wake, unakiwekeza kwenye mradi ambao utakuletea pesa nyingi. So kwa leo naomba tuishie hapo. Tumejifunza tabia 6 ambazo ni ndogo za kawaida sana na unaweza kuzipuuzia na wengi wanazipuuzia, lakini ukizifuatilia kwa makini zinaweza kukuletea mafanikio makubwa sana. Kama utakuwa umesahau, naomba nikufundishe. Tabia ya kwanza ni tabia ya kusoma vitabu. Tabia ya pili ni tabia ya kuamka asubuhi mapema. Tabia ya tatu ni tabia ya kuanza kuandika. Tabia ya nne ni tabia ya kunywa maji. Tabia ya tano ni kukumbuka kuweka kumbukumbu. Tabia ya kuweka kumbukumbu kwenye notebook. Na tabia ya sita nimesema ni tabia ya kuweka akiba na kuongeza kipato. Kwa hiyo nitaishia hapa leo. Wakati mwingine tena nitaendelea na tabia nyingine zaidi, lakini wakati tunasubiri hizo tabia nyingine, unaweza ukanunua kitabu hiki. Kinauzwa 20,000 tu na namba ya muuzaji ambaye ni mwandishi mwenyewe. Na hii ni Success Path Network, each one teach one. Shukrani sana Obed nyuma ya kamera. Shukrani kwako wewe kwa kufuatilia, na usiache kuandika mawazo yako ambayo umejifunza hapo chini, pamoja na kuniambia ni vitu gani vidogo ambavyo wewe unavijua, vingine na mimi naweza nikajifunza, vitanisaidia kuwa mtu wa mafanikio. Ukiachana na hivi 6 na vingine ambavyo vimeahidiwa humu ndani kuja kuendelea mbele kukamilisha vile vitu 21. Viandike chini tuvisome na sisi tujifunze kutoka kwako ili tuweze kusema each one teach one. Till next time, bye bye.